Hello, karibu sana ndani ya Msema Chochote. Hapa leo ndani ya studio niko na mgeni mkubwa hapa, rafiki yangu wa karibu sana. Ningependa tuweze kusimulia mambo mawili matatu kuhusiana na Senior Dave. Huyu ndugu amekuwa wa karibu sana na Senior Dave, ndio maanake nimemleta hapa ndani ya studio aweze kutuelezea kwanza kidogo. Kuna hii story ambayo tunaifuatilia, tunaona mambo mengi sana yanafanyika, mambo ya kichawi yanafanyika, mambo ya pesa kuhusiana watoto, sijui kidney zimeibwa. Ndugu yangu, karibu sana ndani ya studio, jitambulishe na uweze kutuelezea kwa kidogo hii mambo ilianzia wapi?
Mm. Oh, okay, asante sana kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu sana. Mimi kwa majina ni simeonfbi. Hii mambo ya social media imekuwa mingi sana na jambo zinatendeka, jambo ambayo hasa sisi wenyewe kama serikali hatuelewi hii maneno ni vipi. Mimi huyu kijana anajiita Senior Dave, I always follow him, namwangalia kwanza mwanzo venye anafanya social test yake, kila kitu tunafuatanga. Sasa kuna jambo imetokea, kuna jambo ambayo imetokea, jambo mbaya sana, na hii jambo ndio imekuwa jambo mbaya kwa sana kuliko yote anafanyanga. Kuna story ilitokea, story ya Dan. Kuna jambo lingine anajiita Dan na Karen. Sasa hawa kwa hii harakati alikuwa anatafuta mali ya Dan, ndio hii kitu ikatokea. Akasoma ile message kutoka kwa jamaa mwingine anaitwa daktari, akasoma ile message akapata mtoto amepotea. Sasa huyu mtoto alipotea, kumbe mtoto alipotea, baba ya huyu mtoto ndiye alitoa mtoto akapea girlfriend yake aende aweke mahali.
Okay.
Sasa kwa hii harakati, kumbe huyu msichana ambaye alipewa mtoto aende aweke mahali, akazidi akauza yule mtoto kwa jamaa mwingine anajiita Ndolo. Sasa kwa hii harakati ya investigation ndio ikaenda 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 ikaenda, Dave akaenda hadi kwa ile nyumba ya yule jamaa, amefanya tracking na polisi alikuwa na askari, akafanya tracking hadi kwa ile nyumba.
Ya Ndolo sasa, yule mwenye kuhusiwa mtoto.
Hiyo nyumba ya Ndolo. Yes, yeye mwenye kuuzia mtoto. Sasa venye alienda pale alijifanya yeye ni mwenye mtu wa install gas, akupeana watu loan, vitu kama hizo. Sasa ilifika harakati akauliza Ndolo, uko na watoto wangapi? Sasa wakati auliza Ndolo uko na watoto wangapi, ndio hapo ilileta machanganyiko kidogo.
Ilete shida sasa.
Ndolo hapo ilileta shida kidogo. Ndolo akasema sasa, kwani hii kitu hii mtoto unauliza inahusiana aje na hii mambo ya loan? Sasa ikazidi ikiendelea ikiendelea hivyo. Sasa alikuwa na bodyguard huyu kijana anaita Champe, na alikuwa na police moja, junior police officer.
Haya, kidogo ndio tuelewe vizuri. Huyu Chambe ni bodyguard wa Senior Dave.
Hey, huyu Champe alikuwa bodyguard wa Senior Dave. Sasa unajua ukienda mahali lazima utembee na bodyguard yako.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa walienda pale pamoja. Sasa ikizidi ikazidi ikazidi, sasa mambo imechacha hapa, wakasema kuna mtoto tunatafuta amepotea.
Tunatafuta. Sasa wamesema kweli chenye kiliwalete hapo sio ile ya kuuza.
Exactly. Yes, sasa mama ya mtoto ako hapa anajiita Mama Joina, mtoto alikuwa anaita Joina. So ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo hadi wakatafuta yule mtoto wakampata chini ya nini? Chini ya kitanda.
Ni ya kitanda. Hiyo niliona vizuri.
Yeah. Wakapata huyu mtoto chini ya kitanda.
Akiwa amewekewa dawa ya kulevya kwa mdomo.
Yes, aliweka sijui waliwekewa ni sijui hao wagaidi wanatumia nini kuweka watu wana faint.
Ni kama cocaine nilisikia.
Exactly something like that. Sasa kwa hii harakati wakachukua mtoto, wakamchukua mtoto, wakaenda na yule mama, wakaenda bodyguard yake, watu wakaenda hivyo.
Mtoto.
Yule polisi akabaki na nani? Na Ndolo. Ndolo akaenda cell hadi tunapata yule polisi alikuwa anasaidia huyu Dave kufanya hii mambo, alipewa transfer. Unaona hii majambo vinaendelea. Sasa kwa hii harakati wamechukua mtoto wakapeleka OC. Eh, unanielewa vizuri? Wakachukua mtoto wakapeleka nini?
Nakuelewa. Wakapeleka hospitali.
OC. Sasa within one hour ule jamaa anajiita Ndolo amefika kwa studio ya yule Dave. Alitumia location na yule director ya Dave. Sasa hata wao walikuwa wanashindwa, kwani wao wameingia aje hapa? Ndio maana nilikuwa nasema, naambia hao watu wa media, usiwahi karibisha kila mtu kwa studio yako, ujue ni nani, ujue ni nani, kuwa na tight security.
Ama unakaa kama mimi hivi ujulikani studio yako iko wapi, lakini kazi unafanya.
Yes, unakuwa na kazi unafanya sasa, unakuwa na tight security. So venye yule jamaa aliingia pale, aingia na kisu, unaelewa? Ameingia na kisu pale na kambrela hivi.
Wakapigana, wakakerea watu, wakakera watu na watu wako watatu, imagine. Sasa huyu jamaa anajiita Champe, bodyguard ya huyu, akang'ang'ana, akang'ang'ana, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana hadi wakashika yule jamaa wakamrusa chini, kisu ikaanguka, unaelewa?
Huyo sasa ni Ndolo.
Ndolo kisu yake ikaanguka. Instead wachuke kamba wafunge huyu jamaa, hiyo kitu hawakufanya, unaelewa? Sasa yule jamaa, unajua huyu jamaa anajiita Dave, ako na panganga pere pere mingi, hana nguvu, unaelewa vizuri? So ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, dakika kidogo tu hivi yule Ndolo akasimama, akanyorosa Champi, akachukua ile umbrella akagonga hapa private part yake na nguvu kabisa.
Simama.
Yule jamaa akajikunja hivi, akachukua kupata ufahamu, hakupata nguvu ya kusimama. Hapo ndio mambo ikiliendelea hivyo, akamaliza akagonga yule Dave, kila kitu kaendelea hivyo, akabeba yule jamaa akafanya nini? Akaenda na yeye.
Ah, alimpepa akamtorosha.
Amembeba tu kwa mgongo, akaenda na yeye. Baada ya hayo sasa Dave amebaki afanye nini? Afanye nini? Dave akaripoti jambo kwa police station, akapewa namba na OCS. Ndio akapewa jamaa mwingine anajiita Tom. Sasa amefanya hii investigation. Sasa huyu Ndolo alichukua, tukiangalia hii story venye the reason why alichukua huyu mtoto, alichukua huyu the bodyguard wa Dave, alikuwa anataka 1 million na bado aliona yule mtoto.
Yeah.
Mtoto aliuziliwa.
Ah, ile pesa yenye alilipa kwa mtoto.
Yes, mtoto aliuziwa 1 million. Tena yeye alikuwa anajua mtoto ameuziwa na wazazi, kumbe hakuwa wazazi.
Kumbe si wazazi.
Yes.
Okay.
Sasa hiyo mambo ilikuwa hivyo. Sasa wakifanya investigation, yule Ndolo akasema nataka 1 million.
1 million.
Dave akasema million 1 million tunakuletea.
Kuletea.
Sasa kumbe walichukua makaratasi, wana pesa fake fake juu, wakabeba wakapeleka yule jamaa. Yule jamaa amesema nini?
Wakampelekea Ndolo pesa fake na makaratasi.
Wamepeleka Ndolo pesa fake na makaratasi gunia full.
Acha ja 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 ja.
Sasa Ndolo akasema, sasa venye Ndolo alisema peleka hii bag mali kama hii, nyinyi mfuate shughuli yenu, mtapata mtu yenu. Unaelewa? Kumbe hakuna kitu alipeleka.
Ah, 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 ah.
Wamewaona venye wamepeleka ile kitu. Sasa baada ya kuchukua ile kitu hivi, Ndolo alituma mtu wa bodaboda akachukua ile bag. Wakakutana, wakachukua bag wakaenda.
Wakaenda.
Sasa wakina Dave na huyu DCI wakamfuata pole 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 pole, ndio kwa hiyo harakati wakashika yule, walimanage kushika yule Ndolo, walimanage kumshika.
Ndoro
Wakampeleka police station hivyo hivyo hivyo, mambo ikaendelea hivyo. Dakika kidogo unasikia kesho yake huyu jamaa ameachiliwa, ameongwa.
ameachiliwa,
Unaona?
ameongana pesa. Manake nasikia wanasema ni tycoon.
Ameongana pesa kule 3. Yes, ameonga 3 million kule. Sasa kesho yake jamaa mwingine akajitokea anajiita Frederick the FBI. Yeye amesema yeye anatoka kwa ICC. Kumbe huyu jamaa alivutiwa na ile harufu ya ile pesa, alisema hapa hapa kuna pesa.
Kuna pesa hapa, kuna msosi hapa, nakuja kusosi
Sijui Kenya pesa wanalipa kwa serikali waitoshelezi ama shida ni nini? Sasa kutoka hapo huyu jamaa ameenda hivi, ameenda hivi, kumbe ile kule ilikuwa deal hapa. Ule Ndolo akapeana huku tena 2.5 million. Pale alipea 3 3M, hapa akapeana 2.5 million.
2.5. Ina maana huyu jamaa ako na pesa.
Hii 2.5 million alitoa kwa sababu alisema akitoka taka maisha yake ikue inalindwa vizuri, mambo yake ikue iko sawa. Sasa ukitoka hapo, kwa hii harakati walienda kutafuta huyu Champe sasa Nyandarua, unaelewa? Kumbe walipiga deal hapa, huyu Fredrick wakakidnap bibi yake Dave na bibi yake huyu DC anajiita Tom, wakakidnap yule bibi yake. Sasa hii harakati ile kukidnap bibi ya Dave ilikuwa njia ya kupoteza time ili asitafute huyu jamani anaitwa anajiita Champe,
Asitafute huyo bodyguard wake, aende kutafuta bibi yake.
asitafute burugapata. Sasa alipata bibi yake. Sasa baada ya kupata bibi yake ndio yule Fred walikosana na Dave, Senior Dave, unaelewa? Sasa hii maneno lilienda hivyo, lilienda hivyo hadi saa hii Dave alienda kushika tena yule Ndolo, alienda kumshika tena juu ile pesa alitoa ili alindwe nje, na lakini Frederick hakuilinda yeye. Sasa Frederick alikosana na Dave juu alirudi tena kushika Ndolo. Sasa 2 million, 2.5 million inatakikana, 3 million inatakikana. Huyu jamaa ndiye anadai pesa yake, maana yake ameshikwa tena.
Ameshikwa tena.
So
Sasa anadai ile pesa yenye alipatiana
yes, sasa hapa anadai 3 million, hapa anadai 2.5 million, hapa anadai 1 million pia.
na anadai ile 1 million ya mtoto.
Sasa nikiuliza Tom alikuwa anasema tu alikuwa anataka huyu jamaa fulushishe huyu jamaa ndio akose pesa ya kufanya nini, ya kutoka nayo kwa ya bond. Sasa hii kitu ikienda hivi ikienda hivi hadi sasa hivi naongea na wewe, sasa hii Dave amefika harakati nyingine, amefika mahali ingine sasa hii hata is even confused. The guy is confused.
Is confused because ni mwenye sikii maneno. Venye namuona mimi namuochi. Venye namuona ni mtu ambaye asikii maneno. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Asikii maneno, ukimwambia hivi, yeye ni ameamini Mungu. Ameamini Mungu. No, ukiamini Mungu, wale wanaamini Mungu hawasemangi. Unaamini Mungu na unatenda. Ukisema mnaamini Mungu, tenda. Wewe sema amini Mungu na utendi. Sasa hii jambo ikaenda hivi, sasa ule jamaa alimuuzia mtoto, ule msichana, ule mama alimuuzia mtoto, ameroga, amekidnap huyu mama, sasa yuko. Yule mwingine walikuwa nayo sasa anakula nyazi.
Anakula nyasi.
Anakula nyazi sasa hii.
Amerogwa sasa.
Amerogwa kabisa. Sasa huyu wa pili, huyu wa tatu, huyu daktari mwenye huyu mtoto ambaye aliletewa, huyu daktari alimpea pesa tena wakati alikuwa anatoka karoga huyu daktari tena sasa amepotea. Dakika kidogo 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 na tunasikia sijui ameuza kidini ya yule bodyguard wa Dave, ameuza kidini yake mara so mabishana na daktari kuja, amemwambia daktari, hiyo kitu mimi ndio naweza tibu, sio wewe.
Ya chambe. Ya chambe.
Kama uko hapo kutibu huyu kijana unafanya kazi bure.
Kazi bure.
So hiyo kitu ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, inapeleka Dave. Saa hii nasikia sasa hivi naongea na wewe, anasema nataka 1 million tena. Sasa sijui hii 1 million ya kazi gani?
Ni kazi gani?
So mimi kitu naona hapa is either ametoa kidini ya huyu jamaa ili anaenda hivi, anaenda hivi, anaenda hivi. Sasa tuseme sasa amepewa hiyo 1 million tena, atafanya nini?
Atafanya nini?
Atafanya nini? Tuseme
Na kidney kweli vile anasema alitoa hiyo kidney.
mimi najua kidini ametoa kwa sababu gani? Angetoa kidini huyo angesatibu huyo jamaa. Maana yake daktari wanasema kidini inakuja, kidini inapotea. Mara iko, mara iko. So kidini
Ina maana ile kidney iko, manake kama daktari wanasema kidney inaonekana mara haionekani. Ina maana kidney iko lakini ni uchawi, ni kazi ya uchawi iko hapo.
Sasa hii unajua kitu inanishinda pia, anasema hadi apate 1 million na tibu huyu jamaa. Hiyo 1 million ni kazi gani? Mimi kitu naona hapa is either amejua huyu Senior Dave huyu atafanya vyovyote ili Champia kuwe sawa, ndio maana anatisha hii 1 million. Sasa wewe watu kama nadhani umesikia hiyo story, wewe unaweza sema nini?
Nimeielewa sasa ilianzia wapi.
Wewe unaweza sema nini kwa hii story ili tuangalie mambo mengine? Maanake mambo ya Senior Dave sisi tutamfikia. Tunataka huyo kama amesema Champia kuwe sawa, wacha Champia kuwe sawa. Champia akikuwa sawa, we'll go beyond the camera, we deal with this guy called Ndolo. Otherwise, mimi hayo ndio naweza sema.
Okay, asante sana ndugu yangu kwa kufika hapa ndani ya Msema Chochote. Na sasa hata yule mtazamaji wa Msema Chochote ameweza kuelewa at least haya mambo yalianzia wapi. Manake sisi tumeyapata hivi karibuni yakiwa yameenda mbali, tuwasikia ni uchawi, ni kuchukua kidney. Asante sana ndugu kwa kutuletea ujumbe kama huo.
Thank you very much.